Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli yetu pendwa, basi ni kuombe bonyeze neno subscribe, lakini pia usiache kuturn on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Naweza kusema maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya KMC, tumepata muda mchache wa maandalizi, lakini tunaamini tunaenda kwenye mchezo mgumu na tumejiandaa vyema. Hii ilikuwa ni kauli ya kocha msaidizi Cedric Kaze wa klabu ya Yanga kuelekea mchezo wa leo dhidi ya KMC, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10, ambapo Yanga atakuwa ni mgeni wa mchezo huu, KMC akiwa ni mwenyeji wa mchezo huu wa leo ambao utaenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe Yanga ametoka kwenye michezo miwili ya kombe la shirikisho, ambapo mchezo wa kwanza amecheza dhidi ya US Monastir ugenini na kupoteza mchezo huo, lakini mchezo wa pili amecheza dhidi ya TP Mazembe na kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Mentality ya wachezaji, nia pamoja na shauku ni kubwa sana, kwa maana wanaamini wanaweza kufanya kile ambacho wamekifanya katika mchezo huu wa mwisho, hivyo wanaamini kikosi kitaenda kufanya vyema zaidi kwenye mchezo wa leo kuelekea dhidi ya KMC, mchezo ambao utaenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba mchezo wetu na KMC naweza kusema unakuja kwenye kipindi kigumu, juu tumetoka kwenye mechi mbili ngumu na tunaenda kwenye mechi nyingine Jumapili, lakini tumejiandaa vizuri na tunajua umuhimu wetu wa mchezo wa leo. Lakini ameweza kuzungumza pia kwamba ni namna gani wanaendelea na maandalizi ya kombe la shirikisho, kwa maana siku ya Jumapili tena Yanga watakuwa ugenini kukabiliana katika mchezo mwingine wa kombe la shirikisho. Hivyo amezungumza na kusema kwamba wachezaji watakuwa wanafanya rotation kuelekea mchezo huu, kwa maana kuna wachezaji ambao watahitaji wapate muda wa mapumziko kusudi kuweza kuhakikisha wana maintain kiwango chao kusudi waweze kufanya vyema kwenye michuano ya kombe la shirikisho, licha ya kuwa mchezo wa leo bado wanauhitaji. Pointi tatu ni pointi muhimu sana katika timu hii ya Yanga, kwa maana wanaamini wanavyoendelea kushinda basi wanapalilia nafasi yao ya ubingwa katika NBC Premier League msimu wa leo. Amezungumza na kuweka wazi kikosi ambacho kitaweza kuanza siku ya leo, ambapo amesema na wachezaji ambao wataanza katika kikosi cha leo. Katika upande wa goalkeeper tutamkuta Diarra. Diarra ni mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye mpaka sasa ameweza kuwa katika kiwango bora msimu mitatu mfululizo, anaenda kuwa katika kiwango ambacho ya tunaamini ni goalkeeper bora, lakini pia ameonyesha consistency nzuri ya kuendelea kutunza kipaji chake au kutunza idara yake ya goalkeeper mpaka sasa. Lakini pia tukiwa tunaangalia safu ya ulinzi basi tutamkuta Job Mwamnyeto, Lomalisa pamoja na Juma. Hasa hawa ni wachezaji ambao tukiangalia formation yao utaona ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuzuia mipira, lakini wanapopata basi wana uwezo wa kupandisha mashambulizi haraka haraka. Lakini ni safu ambayo haina makosa mengi, kwa sababu ukiwa unaangalia uwezo wa Lomalisa ni fullback sasa hivi mpaka yani fullback na nusu tunasema, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto bado ni captain ambaye ana uwezo wa kuendo majukumu yake, lakini pia amekuwa na uwezo wa kupandisha kikosi, lakini pia makosa madogo madogo amekuwa na uwezo wa kuyafuta haraka kabla hajawa na madhara makubwa. Job pamoja na Juma ni wachezaji ambao wako perfect kabisa. Kwa hiyo kikosi cha Yanga katika safu ya ulinzi basi hao ni wachezaji ambao wataenda kuanza siku ya leo. Ataanza Shabani Juma, Lomalisa, Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Lakini kwa upande wa dimbani hapo tunawaita midfielders, tunamkuta Aucho Morocco pamoja na Bangala. Hawa ni wachezaji ambao ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kama uwezo wao ni hafifu, lakini uwezo wa Khalid Aucho, uwezo wa Jesus Moloko pamoja na Bangala, hawa ni wachezaji ambao ni hatari kabisa, kwa maana wana uwezo wa kulitafuta so dimba, na wakishapata dimba wana uwezo wa kulifanya liwe kubwa na uwezo liwe dogo, kwa maana wanapokuwa na mpira basi Morocco atakuwa anakimbia zaidi pembeni kuhakikisha mipira inafika katikati, huku Bangala na Aucho wakiwa katikati wanasaidiana kukimbia kuhakikisha zile gaps zilizokuwa zimeachwa basi zinazibwa haraka haraka na zinakuwa ni shape ndogo ndogo ambazo zinamfanya mpinzani apate akose sehemu ya kuwa anapita. Lakini wanapokuwa wamepoteza mpira basi wanakuwa wako tight, wanakuwa wameziba mipaka mianya ambayo mpinzani anaweza akaitumia kuhakikisha anapita kiurahisi katikati. Kwa hiyo ni safi, yani midfielders ambao wako vizuri sana, wako compact unaweza kusema hivyo, kwa maana wana uwezo wa kufix, lakini pia wana uwezo wa kuextend wanapokuwa wana mpira kuelekeza na kupeleka mashambulizi mbele. Lakini pia katika safu ya ushambuliaji tutamkuta Fiston Kalala Mayele, Mudathir Yahya pamoja na Kennedy Musonda. Hawa ni wachezaji ambao Haraka haraka utaona profile zao ni kubwa sana na wana uwezo wa kufanya makubwa kwenye mchezo wa leo, kwa maana ukiwa unaangalia profile ya Fiston Kalala Mayele, ukiwa unaangalia profile ya Mudathir Yahya pamoja na Kennedy Musonda, hawa ni wachezaji ambao wamekuwa wakifanya mazuri na wakifanya makubwa kwenye mchezo wa michezo mingi ambayo imeweza kupigwa. Hivyo tunaamini hata mchezo wa leo dhidi ya KMC basi wataenda kufanya vizuri kabisa, kwa maana wamekuwa na consistency nzuri sana. Nikwambie tu hicho ni kikosi ambacho kitaenda kuanza katika mchezo wa leo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, chukua wasaa huu, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya notification, bonyeza alama ya notification kusudi uwe wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama bado huja like, basi tunakuomba ubonyeze like hapo. Lakini pia kama bado huja comment, tunaomba uweke comment yako katika video zetu. Lakini pia usiache kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za uchambuzi wa mchezo wa Yanga dhidi ya KMC siku ya leo. Ngoso Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena.